Mbwa alivyotumika kumnasa mtuhumiwa wa mauaji ya mkewe. Kwa undani wa stori hii ungana nami Salma Hamim. Amir Hassan mwenye umri wa miaka 54 ameingia matatani baada ya kutuhumiwa kumuua aliyekuwa mkewe Bi Lidya Faustine Kiwale kwa kumnyonga shingo na kisha kuutupa mwili wake kichakani karibu na nyumba yake ukiwa hauna nguo. Tukio hilo la kusikitisha limetokea Septemba 15 mwaka 2019 katika kijiji cha Majengo, Mto wa Mbu, wilayani Monduli, mkoani Arusha. Lidya na Amir walitengana miaka michache iliyopita na inadaiwa maisha yao ya ndoa yalitawaliwa na ugomvi ambao mara kwa mara Amir anadaiwa kumtishia maisha mkewe. Baada ya mwili huo kugundulika kichakani na majirani, siku hiyo hiyo jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wilayani humo vilianzisha msako mkali na vilifanikiwa kumnasa mtuhumiwa kwa kutumia mbwa maalum snifers wa jeshi la polisi wa kuzuia ujangili kutoka Manyara Ranch wanaomilikiwa na WMA Foundation wilayani Monduli kwa kufanya gwaride la utambuzi la watu zaidi ya 150 wanawake kwa wanaume. Baada ya mbwa huyo kumtambua mtuhumiwa, alihojiwa na vyombo vya ulinzi na usalama na tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2019 mtuhumiwa alikiri kwa kinywa na kwa maandishi ya kwamba ni kweli alihusika na mauaji ya Bi Lidya Kiwale ambaye mazishi yake yalifanyika tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2019 huko Mto wa Mbu. Kwa sasa Amir Hassan anashikiliwa na jeshi la polisi akiwa amefunguliwa kesi ya mauaji yenye kumbukumbu MMB mkwaju RB mkwaju 1352 mkwaju 2019 na MMB mkwaju AR mkwaju 784 mkwaju 2019 huku taratibu za kisheria zikiendelea ili kumfikisha mahakamani kwa tuhuma za mauaji ya mkewe. Mimi naitwa Salma Hamim kutoka Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga maremba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719 630 755 au 0688 630 755. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Timeless Training Center, na katika tovuti ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.